Wiki iliyopita Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma lilipitisha bajeti ya mwaka 2021-2022 kwa Wizara ya Afya, na moja kati ya wabunge ambao walipata nafasi ya kutoa maoni yao wakati bajeti hile inajadiliwa ni pamoja na Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe pale Dar es Salaam. Na of course yeye alidili zaidi ama alijikita zaidi katika ishu ya chanjo ya korona. Kwa maoni yake alizungumza mambo mengi sana na alizungumza mambo fulani ya ndani sana, kitaalam sana, ambayo yalizua taharuki ama yalizua mitazamo mbalimbali hasa kwa wanasayansi ama madaktari mbalimbali ambao wao ndio wanajua zaidi masuala ya chanjo pamoja na masuala ya dawa. Kwa maoni ya Askofu Gwajima ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan asiruhusu chanjo ya korona hapa Tanzania kwa sababu ina madhara makubwa, na kuna baadhi ya madhara alitoa na kuna baadhi of course ya nchi alizitaja kama zimeathirika na madhara ya chanjo hiyo. Sasa msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego ameona asikalie kimya hiyo issue na ameona atoe maoni yake ama mawazo yake kama Mtanzania wa kawaida, na ametumia Instagram account yake kwa kuposti video ambayo inamuonyesha Nay wa Mitego akiwa anazungumzia maoni yake juu ya maoni ya Askofu Gwajima pale bungeni Dodoma, hasa kwenye ishu ya chanjo ya korona. Na kwa mtazamo wa Nay ni kama Askofu Gwajima anaingilia kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ameunda tume maalum ambayo itadili na kufanya utafiti, uchunguzi na kuweza kugundua mambo mbalimbali ikiwepo kama sisi wa Tanzania tunahitaji chanjo hiyo ama la. Sasa mimi sitaki nizungumze mambo mengi sana mtazamaji hapa. Naomba nikupeleke moja kwa moja ukacheki hiyo video ya Nay wa Mitego, halafu utaacha comment yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kuna jambo mimi nataka niongee. Nadhani kuna vitu vya kuvipuuzia, kuna vitu vya kuvichukulia poa, lakini kuna mambo mengine nadhani tunatakiwa kuzungumza. Kuna hili swala la chanjo ya korona. Chanjo ya korona nadhani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ashazungumza mara mbili kama sio mara tatu kwamba kuna tume ameshaiunda ya wataalamu ambayo inachunguza, je, hii chanjo itatufaa au haitufai. Lakini nimeona juzi bungeni mbunge wa Kawe Askofu Gwajima amezungumzia chanjo ya korona kwamba haitufai, haifai na haitakiwi, ina madhara. Gwajima sio mwanasayansi, Gwajima sio daktari, Gwajima hana taaluma yoyote ambayo inahusiana na mambo ya afya. Lakini mwisho wa siku amekuja kuzungumza kitu kama hicho na kimeenda kwenye jamii. Kuna watu wanamwamini Gwajima. Tume ya Mama Samia Suluhu ikirudi ikasema ile chanjo inatufaa, inakuwaje? Nadhani kutatokea mkanganyiko. Mimi niseme tu na Watanzania wenzangu, tuachane na maneno ya Gwajima. Tunamjua ni mtu wa kudokoa dokoa vitu, mwongeaji mwongeaji sana, tumpuuzie. Tusubiri mama na tume yake watatuambia nini. Wakisema chanjo inatufaa, sisi tutaondoka nayo. Wakisema chanjo haitufai, basi tutaachana nayo. Nadhani tumsikilize mama na tume aliyoiunda watatuambia nini. Tuachane na porojo za Gwajima. Gwajima, wewe ni mtu wa kanisani, embu dili na taaluma yako ya kanisani. Hivi vitu vingine vitamtaki kumkwamisha mama kwenye kile ambacho anataka kukifanya. Mimi na imani mama anataka kutupeleka sehemu nzuri, na tunajua wapi tumetoka, wapi tulipo.